Unafanya kazi masaa 24, lakini kila ukipata pesa unasikia shangazi ni mgonjwa, unasikia mjomba ni mgonjwa, unasikia mtoto ameugua, hela yote inaishia hospitali. Hiyo ni roho ya makaburini, roho ya uchungu, roho ya upweke, roho ya kupoteza. Mungu atuhurumie sana. Bwana asifiwe. Faida za kubomoa misingi mibovu. Faida. Kuna faida za kubomoa misingi mibovu. Faida za mwilini, mambo ya kawaida. Kwanza kabisa, unaimarisha jambo au kanuni kwenye maisha. Faida ya kimwili. Faida nyingine, huleta matokeo ya uhakika kwenye maisha. Kanuni nyingine, huimarisha jengo kuwa imara zaidi. Kwa mfano, una nyumba, umeona hii nyumba msingi wake si imara, una nyufa nyufa nyingi sana. Kitendo cha kubomoa ule msingi na kuanza upya, maana yake lile jengo unaliimarisha zaidi, litakuwa zaidi nzuri na litadumu zaidi. Bwana asifiwe sana. Faida za kiroho, kwanza ni kuleta au kusababisha uamsho ndani ya mtu, watu kurudi kwa Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Misingi mibovu ikibomolewa, ikivunjwa, ikiharibiwa, husababisha uamsho, yaani watu kurudi kwa Mungu wao na kumwabudu Mungu wao na kumpenda Mungu wao kwa mioyo yao yote, maana misingi mibovu imeshaondolewa. Bwana asifiwe sana. Faida ya pili ni kufufua vilivyokuwa vimekufa. Bwana asifiwe sana. Msingi mbovu ukibomolewa, ukiharibiwa, vitu vinafufuliwa, vitu vilivyokufa vinaamshwa, vipawa vinaamka tena. Bwana asifiwe sana. Utumishi ambao ndani yako ulikuwa umedumaa, kuna kitu kinaamsha ule utumishi tena, unakuwa na ari mpya tena ya kutumika, vipawa vinachipua tena ndani yako, maana misingi mibovu imebomolewa. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Faida nyingine, huleta ibada iliyo hai, kumwabudu Mungu katika